Uko poa? WASTARA amlilia SAJUKI na adai kuwa pengo lake hakuna wa kuliziba. Pengo la SAJUKI kwa WASTARA la kosa wa kuziba. Ikiwa zimebaki siku 6 kufikia miaka 8 toka tumpoteze kipenzi chetu SAJUKI, basi miaka 8 imekuwa ya mateso sana kwa mwanadada WASTARA. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, WASTARA ameandika ujumbe huu mzito sana unaosomeka kama hivi: Zimebaki siku kadhaa tu utimize miaka 8 tokea ufariki na kuniacha peke yangu kwenye midomo ya mamba tasa. Nina maswali mengi sana nataka nikuulize, lakini atanijibu nani? Ila uliwezaje kunielewa kirahisi hiki kuliko mtu yoyote hapa duniani? Hata familia yangu hainielewi bado mpaka leo, ila wewe uliweza. Nauliza, uliwezaje? Akaweka emoji vya kushangaa hivi WASTARA. Baada akaendelea kusema, kwenye dunia kuna watu wapo tu kuumiza watu wengine wenye mapungufu tayari, wanawaongezea mapungufu mwingine na kuwataka unyonge na udhaifu. Wakija wawatumie vigezo vya mapungufu yaliyopo. Mjane, yatima, mlemavu, nataka kumlea, nataka kumfariji. Maneno mengi aliweza, ni wewe peke yako. Japo ulisema siku ukifa yupo mwingine atakuja kuziba nafasi yako, ila ulinidanganya, hakuna mpaka sasa. Nimetafuta sana sijamuona, hata robo yake tu hakuna aliyefanana naye. Hayupo, wananichapa tu kwa fimbo ya mapungufu yangu na ukiwa wangu huu ujane, uyatima wangu, ulemavu wangu, hii inanitesa sana. I wish uje hata mara moja nikushtakie wanachonifanyia. Hayo ni maneno ya WASTARA akilalamika kuhusu kumpoteza SAJUKI wake. Akaendelea kusema tarehe 2 mwezi wa kwanza 2021 itafika miaka 8. Inshara Mungu anipe furaha, anipe fursa na aniwezeshe nikuombee dua kubwa wewe na wazazi wangu wawili kama nilivyofanya miaka yote iliyopita. Mungu akusamehe kila ulipoteleza, akujalie nuru kaburini mwako, aondoshe mchanga mzito kaburini mwako. Amen, amen, amen. Hayo ni maneno ya WASTARA ambayo ameandika kwa uchungu mkubwa sana. Mtu yeyote ukisoma maneno haya ni lazima uone na uhisi WASTARA kiasi gani anapata mateso na anaumia kwa kumpoteza mpendo wake huyu ambaye ni SAJUKI. Yeye tu ambaye aliyekuwa mume wake anaumia kiasi hiki, na mashabiki nao wanaumia, sio yeye tu WASTARA peke yake, kwa sababu SAJUKI tunafahamu alikuwa ni msanii wa filamu za Bongo, alikuwa msanii wa Bongo Movie ambaye anafanya vizuri sana, na pengo lake mpaka sasa hakuna aliyewahi kujiliziba. SAJUKI alifariki kwa kuumwa muda mrefu, aliugua sana mpaka ikafikia wakati wakamchangia, akaenda kutibiwa nje, akarudi, akakaakaa, baadaye hali ikarudi tena na mwishowe ikapelekea kupoteza maisha. Hapo ndipo WASTARA alipoanza kuona dunia chungu kwa kumpoteza SAJUKI. WASTARA baada ya kumpoteza SAJUKI aliolewa tena, lakini analalamika kuwa hakuna wa kuziba pengo lake. Na siku za hivi karibuni tulikuwa tunamuona WASTARA akiwa sambamba sana na Zeddy Anto, kwa sababu Zeddy Anto alikuwa yuko sambamba naye na mwanadada Binti Kiziwi, ambaye mwanadada huyo alifungwa, alikuwa mke wake wa zamani huyo Zeddy Anto. Sasa alivyotoka sijui kama ndo walikuwa wanataka kurudisha tena mapenzi ama nini, lakini WASTARA alionyesha kumjia juu sana Binti Kiziwi, ndipo Binti Kiziwi akaamua kukaa mbali na Zeddy Anto. Sasa mpaka sasa WASTARA anaandika maneno kama haya, inamaanisha amechoshwa na mahusiano ambayo hayana msimamo.
Anakudai kuwa hajapata bado wa kufanana na marehemu mumewe ambaye ni SAJUKI. Na WASTARA inampelekea hili kulalamika kwamba WASTARA tunafahamu alipata ajali na akapoteza mguu wake mmoja, ndipo analalamika kwa kusema na ulemavu wake wanaendelea kumtesa. Analalamika yeye ni mjane, ni yatima, pia ni mlemavu, wanamnyanyasa katika hilo. Anapoongea haya maneno ni lazima tu utamuhurumia kwa sababu ni maneno yanayomgusa mtu yoyote yule. Mtu ukiwa mlemavu, tunafahamu watu wengi huwa wanapenda kunyanyapaa wenzao. Sasa yeye kama waume ambao yupo nao, mtu mume wako alafu bado wanakunyanyapaa kisa ni mlemavu, lazima uumie kwa sababu mtu wako wa karibu ndio anatakiwa akuonyeshe mapenzi ya dhati, hususan ukiwa na mapungufu, ili tu usijisikie vibaya. Sasa kama ulikuwa naye karibu anaanza kukunyanyapaa, je, watu wengine wa nje watasemaje? Toa maoni yako, wewe unaonaje? Umpe ushauri mwanadada huyu ambaye ni WASTARA kwamba nini afanye sasa hivi. Je, abaki kuwa yeye mwenyewe, aolewe tena, au aombe Mungu tu atampata mtu mwingine atakayeziba pengo la SAJUKI?